Wa kaifa yakunu al-adlu fil ibadat, vipi unakuwa uadilifu katika ibada? Al-adlu fiha, uadilifu katika ibada, huwa an yuaddi al-mukallafu ma awjabahu Allahu fiha. Huwa an yuaddi al-mukallaf, uadilifu katika ibada ni kutekeleza mukallaf. Mukallaf ni almuslimu albalighu alaqil, ni muislamu mwenye akili aliyobaligh. Ni kutekeleza huyu mukallaf yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyawajibisha katika ibada, yale ambayo ameyafanya kuwa ni lazima katika ibada. Mithlu alwudhu, mfano ilivyokuwa udhu. Alwudhu minhu mujzi'un wa kamilun, katika huu udhu kuna udhu ambao ni mujzi, mtu atakapokuwa ametawadha itakuwa inatosha. Lakini vile vile kuna udhu ambao mtu anapokuwa anatawadha udhu wake unakuwa kamili. Falmujzi minhu huwa al-adl, ule udhu ambao unapewa sifa ya almujzi, huo ndo udhu ambao sifa yake ni sifa ya al-adlu. Kwa hiyo mtu atakapokuwa ametawadha kwa sura ya al-ijza, basi itakuwa ametawadha kwa sura ya al-adlu, kwa sura ya uadilifu, kwa mtu kutekeleza yale ya wajibu katika huo udhu. Udhu ambao Muislamu anautawadha, kuna udhu anapokuwa anatekeleza nguzo zake na wajibati zake, khalas, huu udhu unakuwa ni mujizi, unakuwa umetekelezwa kwa sura ya al-adil, hata kama hatokuwa ni mwenye kutekeleza sunna katika huo udhu. Mfano akasema bismillah, baada ya kutia kwake nia akaosha uso wake mara moja, pamoja na kupandisha maji puani, kadhalika kusukutua, akaosha mikono yake mpaka katika vifundo mara moja moja, akapaka kichwa chake mara moja, na akaosha miguu yake mpaka katika kongo zake mara moja moja, bila ya ziada, bila ya kuomba dua baada yake, bila ya kufanya chochote katika sunna za udhu. Huu udhu huu ni almujzi wa huwa aladlu, na huu udhu unakuwa unapewa sifa ya aladlu. Limadha? Lianna alabda kad adda ma awjabahu Allah fihi, kwa sababu mja ametekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwajibishia katika huo udhu. Ama tukisema alwudhu alkamil, udhu uliokamilika, huwa alwudhu alladhi yashmalu alwajibat walmasnunat, ni ule udhu ambao unakusanya wajibat, yani mambo ya wajib, mambo ya faradhi na mambo ya wajib na mambo ya sunna. Kwa hiyo katika udhu pia kuna sura ya uadilifu. Kama mtu atakuwa katika mazingira labda ya haraka au mazingira ambayo yatamfanya kuto kutawadha udhu uliokamilika, basi lazima afanye uadilifu kwa kutekeleza yale ya wajibu katika udhu wake.